Hapo kwa mali, mi ningependa Evelyn akuje tukae, kama ni mali tutatumia sawa tukiwa na yeye. So mali zake zote ni mali zetu, si zake, ni mali zetu zote, kwa sababu hata mali zingine title deed zinasoma jina yangu, ya zingine zinasoma jina yake, so ni ngumu sana.
Pia wewe una Ati unasema aje?
Ay, ni kali bana. Ui, ay.
Mbona tulikuwa tunakuuliza kitu huku unasema ukweli?
Wewe, utaongea ukweli bana. Wewe, hapo ni kali. Eh, daktari bana, simamisha hapo.
Asimamisha nini kwani ni gari inasimama?
Nimechoka. Ui, nimechoka bana. Wewe.
Wacha hata ajikune tumbo, hata ikiwezekana atoe hata manguo.
Panti.
What?
Nakuletea panti.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na sasa kama ni bibi yako ulikuwa unakuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba
Ndio.
Si ungemkataza basi.
ulimwambia mimi ni nani?
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza, so
Alafu mbona ananiletea panti? Ulimwambia sina panti ama?
Guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, then naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers naambia I love you so much. So manze, kama ni first time yako kuingia kwa hii channel, so manze make sure una subscribe hapo vile nimesema. Na kama hii ndio video ya kwanza umekutana nayo, so unaweza enda back hapo kwa channel hapo chini. So kuna video zingine vile tulikuwa airport ni nini, so mpaka tumefika hapa. So hao wangwana wenye walikuwa airport wote uko hapa. So ndo tumekutana. So last time tumekuwa na daktari. So daktari alipeana adabu akaniambia sasa hao watu wewe ng'ang'ana na wao, kuna penye alikuwa anakimbia kufanya kazi zingine. So nimekutana hapa, so ndo nilikuwa nataka sasa tumalizie Evelyn hapa. Derrick ako na mali ya Evelyn, ako na pesa. So ulikuwa umeniambia pia mlikuwa mmejenga wa rental, si ndio?
Rentals.
So ndo nilikuwa nataka Derrick afunguke, hapana hizo vitu, sababu Evelyn amekataa, hataki kukaa na Derrick. So before tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So Derrick, uko vipi?
Niko poa, niko poa kabisa.
Lucy?
Niko poa. Niko poa kabisa.
Evelyn?
Mimi niko poa.
Hata mimi niko sawa, niko sawa tu. So Derrick, unajua ningependa kukuuliza sababu unajua Evelyn amesema ya kwamba hataki stori zako nini nini na anafaa kuenda kufanya shughuli zingine, tusikae hapa sana. So kuna mali yake uko nayo na anaomba umpatie, utampatia?
Hapo kwa mali sidhani, kwa sababu ametumia pesa na mimi nimetumia akili na nguvu. So hapo kwa mali mi ningependa Evelyn akuje tukae, kama ni mali tutatumia sawa tukiwa na yeye, kwa sababu si wote tumekuwa commitment kwa hizo mali zake zote. Ni mali zetu, si zake, ni mali zetu zote, kwa sababu hata mali zingine title deed zinasoma jina yangu, ya zingine zinasoma jina yake, so ni ngumu sana.
Pia wewe una Unaona
Sasa ni ngumu kunirudishia mali yangu. Pesa yenye nimetafuta, mali yenye nimemwaga jasho juu yake ndo unasema ni ngumu kunirudishia.
Mali ni yetu, si wote.
Ni ngumu aje? Yetu ukiwa na nani? Yetu ukiwa na nani? Kitu unaweza sema ni yako ni Lucy. Ni nini yako hapo?
Hapana, mali gani? Tulia.
Mali gani mali? Nyumba mnaishi mnalipanga rent.
Kuja kwa nyumba tukule mali na wewe.
Nyumba mnaishi mnalipa rent.
Hapana.
Wewe unajua hii nyumba ilijengwa aje wewe?
Utakuja kwa nyumba tukae tukule mali na wewe.
Wewe hebu nyamaza kwanza.
Ya.
Wewe hufai kuongea juu sasa hakuna kitu umeparticipate hapo.
Siwezi nyamaza but hapana, siwezi nyamaza.
Umekuja ukapata nyumba imejengwa.
Siwezi.
Umekuja ukapata plot imejengwa.
Eh, lakini na nasema, nasema ona, nasema utakuja kwa nyumba tukule kwa nyumba na wewe.
Ni nini unaongea? Wewe unajua pesa unakula hata leo hii ni ya nani? Siku pesa nilikutumia uweke ndo umekuwa ukilisha huyu tangu hiyo siku yote. Ati nikuje tukae nini?
Tutakaa na wewe.
Na nani? Nyumba yangu, nyumba yangu.
Kwa sababu bwanako amekubali tukaa, amenioa, wewe amekuoa.
Amekubali, lakini mna nini? Si mkae nyinyi, mimi sijakataa mkikaa, lakini vitu zangu muachane nazo, mnirudishie vitu zangu.
Hapana, tuwezi. Siwezi kwanza. Siwezi. Tutakuja kukaa na wewe kwa nyumba.
Eish.
So Derrick, ni kusema utaki kupeana hiyo mali ama ni nini? Sasa nimesikia ukisema ati ulitumia akili ukatumia time. So ni kumaanisha sababu mtu akiomba vitu yake sasa hivyo kutumia akili yako na time yako, si ulikuwa na date na yeye? Wewe ndio hakuna mtu si haja kukosea, wewe ndio umemkosea. So akitaka vitu yake ba kuna shida kweli?
Hakuna shida, lakini idea ilikuwa yangu bro. Hiyo idea ya hizo all of that ilikuwa yangu,
Idea ilikuwa yako, ni wewe ulitafuta pesa ukasema, ukaniambia, ukanipigia simu ukaniambia unataka kuanza kujenga plot.
na kama sio mimi nilikam na hiyo idea, hata hizo vitu yenye anadai sasa singekuwa. So mama, tuliza urudi home, hizo vitu tutatumia tukiwa na wewe.
Ulikuwa na idea, ulikuwa na pesa ya kuanzisha hiyo kazi.
Unataka kusema ati kama si idea hizo vitu angezipata, So do you want to say hiyo pesa alikuwa na kutumia, kama si idea yako hiyo pesa inge exist? So na kama si ya kutoka kwenda kufanya kazi, hiyo pesa ungekuwa nayo na unaongea mambo na idea?
Ilikuwa imepangwa hivyo na hala. So yeye kwenda, tulikuwa tumeagree kila kitu. Aende, alikuwa ameona ulemavu wangu sikuwa na kazi, ilikuwa responsibility yake kunifanyia hivyo. Yeah.
Lakini sasa unajua yeye amesema hataki hivyo.
So yeye anataka talaka na anataka mali zake. Of which mi siko
Acha kuongea mambo na talaka. Wewe ulimwaga uga. Ulimwaga uga kwa sababu mimi nilienda nikakuwa na kutumia pesa na kufanya nini, ukaenda ukaoa.
siko ready.
Kama ungetafuta mwanamke mwingine mimi singekuwa na shida na wewe na kila kitu ingekuwa sawa. So idea zako ulitumia, your time, your energy, your whatever. I need my, nataka vitu zangu. Nataka vitu zangu. Mimi sitaki story ingine. Ati unaniambia ati ulitumia nguvu, sijui nini, sijui idea. Idea yako ulimalizia kwa Lucy.
Hakuna idea.
So hakuna kitu kingine unaniambia.
Idea ni wewe na mimi.
Idea yako ni wewe ulimaliza.
Hapana, idea ni wewe na mimi.
Idea yake ni wewe ulimaliza.
Ama ni aje mzee?
Ya, wacha kuje tukae.
Eh, mnakaa ukae na nani?
Tutakuja tu tukae na wewe. Na wewe kwa nyumba.
Wapi? Kwa nani? Eh, nyi unajua mi hata sijui mbona tunaharibu time. Mi sitaki kuharibu time in fact.
Si ati kuharibu time.
I need my money back, I need my properties back.
Mbona mnalazimisha mtu akuje muishi na yeye na kama hataki? Unajua hapo ndo mnanichanganya.
Watu wananiendea kinyume, watu wananiendea kwa uchawi nisipate mtoto, watu wananiletea maji ndo nikurukwa na akili.
Huyu ndio bibi mkubwa.
Ni nini sasa naenda ukana? Mnataka nikuje nikae na nyinyi mniwekee chakula dawa?
Hapana.
Mnataka nikae na nyinyi kiaje? Mimi siwezi kaa na nyinyi. In fact nyinyi ni wasaliti, siwezi kaa na nyinyi. Siwezi kaa na nyinyi.
Sasa mbona mnalazimisha akuje akae na nyinyi?
Si ni kwake. Huyu ndio bibi mkubwa. Eh.
Na kama yeye amekataa, ha? Ati kwa hiyo boma?
Hapana, kwa hiyo boma. Ni
Na mbona msitafute mwanamke mwingine akuje akuwe bibi mkubwa?
wa nini? Na wewe ndio mkubwa hapo kwa hiyo boma yako.
Mnataka ile pesa yangu ndo mnataka kuwa mnatumia. Kwa nini msitafute mtu mwingine?
Hapana, utakuja tukae na wewe kwa hiyo boma. Tuishi na wewe.
Nani atakuwa na provide kwa hiyo nyumba?
Wote.
Wote.
Mzee kwanza hapo.
Mzee ako kazi. Ako kazi gani? Wewe uko kazi. Mtakuwa mna provide nini? Mtakuwa mnakula nini? Juu nataka nikuje sasa tukae sisi wawili na mzee. Yeye hayuko kazi, wewe uko kazi. Mtakuwa mnakula nini? Pesa yangu. Pesa yangu na mtakuwa mnakula.
Mzee atatafuta pesa.
Atatafuta, mbona hakutafuta kitambo?
Ako na kazi?
Mbona hakutafuta?
Huyu mzee. Ah, bado. Ana
Si hana kazi, atatafuta pesa aje na hana kazi? Na saa hizi pesa mnakula ni ya Evelyn.
4 years hajawahi tafuta.
Eh. Eh, ni ya
Na mbona unajua hapa si kuna kitu sielewi. Na ni kama mmesahau sana sababu kuna vitu mmekuwa mmepanga sasa hatujui. Unajua kuforce mtu akuje muishi na yeye na kama hataki, hapo tena niko na swali kwenyu sana. Hapo niko na swali kwenyu. So Evelyn yeye amesema hiyo mambo ingine hataki, yeye ampe mali zake tu aende zake. Umesikia bro?
Ya, nimesikia.
So ufanye hivyo vile anasema, si kusema oh akuje tuishi na yeye nini nini. Umesikia?
Kama ni hivyo basi nitapewa muda wa kufikiria.
Upewa muda wa kufikiria aje? Si mali iko. Kwani mali kuna mtu mwingine ako nayo?
Mali iko lakini mali nimeweka documents nimezihifadhi mbali.
Mbali, unataka kusema umezihifadhi mbali wapi? Mbali na wapi?
Hapo sasa ni mimi najua bro. Si unaona unaniingilia ya nafsi. Ya, hapo ni mimi najua.
Eh, ni sawa, umesema wewe unajua, lakini sasa kitu hatuna ni muda. Ni muda, na kama unataka daktari arudi hapa, anaweza rudi afanye mambo yake. Unajua mi sipendi kusumbuana na mtu sana. So nimebaki na nyinyi, daktari ameelekea penye ameelekea, lakini ukitaka arudi hapa anaweza ongea na yeye arudi, hii mambo tuifanye kwa haraka sana. Hatutaki ku waste time. Kama uko na kitu ya mtu, yule amesema umpe mali zake yeye afanye kazi yake, wewe mpe tu, baki na Lucy wako, mtang'ang'ana tu. Mjipange na mbele, sawa?
Sasa hapo kwa daktari asirudi, tunakumbuka kitu alifanya, asirudi kwanza. Ndio nimesema nipewe time.
Asirudi aje kama hutaki kutoa uamuzi wako?
Nipewe time.
Uamuzi ni either useme yes unanipea vitu zangu ama unipei, ndio nijue vile nitafanya.
Daktari hafai kukua hapa pia.
Nijue kama daktari atarudi ama hatarudi.
Daktari asikuje, najua si nimesema nipewe muda.
Sasa mbona unasema unapewa muda wa kufanya nini? Hiyo muda wote umekaa hujafikiria kitu unaweza fanya. Vitu zangu ndizo unataka upewe muda ufikirie. Ingekuwa ni kitu yako ungepewa muda uende ufikirie, umake decision. Sasa hizo ni vitu zangu. Kitu nimesema ndo unafaa uitikie.
Najua
Obvious juu ni vitu zangu.
So bro, kama hutaki daktari arudi hapa, tusisumbuane na wewe. Hiyo ndo nakuambia tu kweli. Tusisumbuane. Wewe kubali tu peane mali ya Evelyn na kuambia upewe time ufikirie.
Sasa si kazi yetu wewe tufikirie nini nini, sababu hizo vitu ziko na zinaonekana wazi, si ziko, si ndio? Ziko, si ndio?
Ziko, lakini sasa ndio nasema bali nimesieka ni mbali, nitapewa muda kidogo.
Sasa hapo kwa muda bro ndo tunasumbuana. Muda ndo hatuna muda yani wa kupewa. Hatuna ile muda tunaweza kupea tukwambia ati tumekupea muda ati sasa wewe fikiria tena. Hiyo ndo hatuna muda. Sawa?
Sasa kwa muda nasema nipewe, Evelyn atanipea, ako na namba yangu, atakujia mali zake.
Mimi hakuna muda nakupea, muda nimekupea ni wa kutosha. Hakuna muda nakupea mimi. Mimi nataka tu hapa hapa useme.
Evelyn anajua mahali naishi.
Unaona mali tulianzisha, tunamalizia tu hivyo hivyo. Vile nimesema useme vitu zangu vile nazipata, nyumba yangu vile mtatoka kwanza, sitaki kupata hata sijui hata nini hapo kwa hiyo nyumba.
Sasa Evelyn nikuulize,
Nyumba yangu vile naipata, plot zangu vile nazipata, pesa yangu unirudishie. Mimi sitaki hizo story mob unaleta hapa. Unapewa muda ufanye nini?
Venye tulikuja na hiyo idea ya kutafuta hizo ndio utakuja pia nikupea hizo nini mali zako.
Achana na mambo ya idea. Ungekuwa na akili ungeenda utafute vitu zako. Ungeenda utafute kazi utengeneze vitu zako.
Bro, tumekubaliana atanitafuta, nitampea hizo mali zake.
Idea gani?
Venye tulikuwa tumekubaliana tutafuta hizo mali.
Umekubaliana na nani?
Kwani yeye ndo unataka afuate mali yako kwako ama wewe ndo unafaa umpe? Tena akuje kukutafuta tena?
Si anajua mahali nakaa, si anakuja mali zake.
Hatutakubali hivyo bro. Unajua tunasumbuana sana na mi sipendi tukisumbuana sana. Ama guys, wacha niwaambie vile tunafanya. So mimi mwenyewe wacha niongee na daktari arudi hapa ndo tumalize hii kitu tulikuwa na daktari. So in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. So Evelyn, wacha nitafute daktari akuje. Peace.